Na naamini Mungu atakusaidia kwenye ujumbe ambao tutakwenda kujifunza. Tutajifunza kichwa changu cha somo kinasema ukombozi wa familia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukombozi wa familia. Tutajifunza ujumbe huo, tutaenda nao kwa kadri ambavyo Roho Mungu atatuongoza. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema hivi: watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na wala Biblia haijasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maombi, ila imesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na ukiangalia dunia tulionayo, shetani anahakikisha mtu asipate maarifa yanayohusiana na Mungu, kwa sababu neno hilo hilo pia linasema hivi: neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Manake neno la Kristo linatakiwa likae kwa wingi ndani yetu. Dunia tulionayo imekuwa na mikiki mikiki mingi, tumezungukwa na shida nyingi, na wanadamu wanamtafuta Mungu awatendee yale ambayo wanataka watendee, lakini hawako tayari kuweza kuyatafuta maarifa ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana ni rahisi sana mtu kuomba aombewe, lakini sio rahisi sana mtu kufika kanisani ajifunze. Atafika kanisani kwa lengo la kuombewa, ila sio kupata maarifa ambayo yatamsaidia hata muujiza pengine akipona, basi aweze kujua namna ya kuweza kuishi na huo muujiza, ama ajue namna ya kuweza kuenenda na Mungu. Kwa hiyo adui ameweza kutufunga watu wengi kwa habari ya kujifunza neno la Mungu, kuweza kupata maarifa yatakayoweza kumsaidia mtu kwenye maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo leo tunapojifunza somo hili la ukombozi wa familia, lengo ni wewe kupata maarifa, na maarifa haya yataweza kukupeleka mpaka kwenye familia yako, ukoo wenu uliotoka, na kuweza kuona yale ambayo yanakuzunguka na kupata maarifa ya Mungu yatakayokusaidia namna ya kuweza kutoka kwenye tatizo ulilo nalo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili mwanafunzi afanye vizuri darasani, anahitaji aingie darasani. Lakini pamoja na kuingia darasani anahitajika amsikilize mwalimu. Pamoja na kumsikiliza mwalimu anatakiwa aandike. Pamoja na kuandika anatakiwa awe na muda wa kuyapitia haya ambayo anaweza kujifunza. Na mwisho wa siku anapokwenda kukutana na mtihani awe na uwezo wa kufaulu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anapoingia kwenye chumba cha mtihani akiwa amefanya maandalizi vizuri, ataweza kufaulu. Kwenye maisha tulionayo, kama tunajifunza vitu na vile vitu hatuvichukui kama kumbukumbu, lakini pia kuwa sehemu ya kuvipitia, maanake kwenye maisha tutajikuta tunashindwa kwa sababu tunayabeba maarifa, lakini pengine hatuyatunzi na hatuna muda wa kuyapitia. Tunapokutana na changamoto ama mitihani, tuwe na maarifa ya kuweza kutoka kwenye matatizo tunayoyapitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika kusoma kwangu Biblia, nimeona mambo mengi yaliyo ndani ya Biblia, lakini nimegundua kwamba shetani pia anahangaika sana Kuhakikisha kitu kinachoitwa familia ama kitu kinachoitwa mtu ambaye anajitambua ndani yake ana kitu cha kimungu. Mtu mwenye maarifa anapambana naye sana kuhakikisha anamwangusha ili asifike kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yake. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Tukijiangalia sisi hapa, kila mmoja ametoka kwenye familia ya mtu fulani. Maana yake ni uzao wa mtu fulani. Tumetoka kwenye familia. Sasa adui alivyo sasa hivi anahakikisha anapambana kwa kila namna kuhakikisha familia, kwa sababu iwe ni mtoto, iwe ni baba, iwe ni mama, anatokana na familia. Kuhakikisha familia hizi anazijengea mazingira za kuhakikisha Mungu hawamjui ama Mungu anakuwa hayupo katikati ya familia, alafu adui atawala na mtu asione matokeo kwenye maisha yake. Leo hii tutajifunza vitu vya msingi sana ambavyo vitaweza kusaidia kwenye maisha yako. Twende taratibu, na mimi nimemwomba Mungu sana niende kiualimu zaidi uweze kunielewa hatua moja baada ya nyingine, na nitakupitisha kwenye maandiko, sitokupeleka tu, ila tapita kwenye andiko kwa maana ya kwamba kuweza kulielewa. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28. Ni maandiko ambayo pengine umeyazoea kuyasoma, lakini iko namna ambavyo Mungu tena leo atatufundisha hapa na kutuelekeza. Nitasoma. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa mfano Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Baba, asante. Mimi ni chombo, kanitumie tu sasa sasa na vile ambavyo umekusudia kuzungumza na kusanyiko hili Bwana. Maarifa yako, ufunuo wako Bwana ukae juu yangu, ili Bwana tukaelewe kile ambacho umekusudia. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Andiko ambalo tumeweza kulisoma, tunagundua mwanzo wa mwanadamu. Mungu anapomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu mwanaume, akamuumba na mwanamke. Kwa hiyo tunaanza kuona chanzo cha mwanadamu ni Mungu alimuumba. Mwanzo wa maisha ya mwanadamu tunaanza kuyaona yanatokana na kitabu cha Mwanzo. Kumbuka tunajifunza kwa habari ya ukombozi wa familia. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda bila kuangalia mwanadamu huyu anatokana na nini. Andiko ambalo tumeweza kulisoma mstari wa 27 hapo linasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Kwa hiyo tunaanza kuona asili ya kwako na asili ya kwangu kwamba tumetokana na Mungu alituumba. Halo. Lakini ukiendelea baada ya kuwaumba, mstari wa 28, nataka nikupeleke taratibu. Biblia inasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, na mkatawale samaki wa baharini, kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo tunaanza kuona mambo yafuatayo. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, Mungu anatamka vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza ambalo anatamka, Mungu anasema hivi, ule mstari wa 28, Biblia inasema hivi, Mungu akawabarikia, ama Mungu akawabariki. Alivyowaumba hawa watu, hawa wanadamu, tendo la kwanza kabla ya kuondoka kwenye uwepo wa Mungu, kabla ya Mungu kuwaacha, kabla ya Mungu kuwaacha waanze kwenda kama wao, wajiongoze kama wao, wajitawale kama wao, Mungu hakutaka kuwaacha, aliwabariki. Bwana apewe sifa sana. Nani anaweza kaniambia Kubariki ni nini? Unaelewa nini ukisikia akawabariki, akawabarikia? Unaelewa nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusaidiane, kuna mtu anaelewa? Akawabarikia ama akawabariki, nini maana hili neno? Halo? Jamani, tuko darasani tunafundisha, na ndio maana tutaki hata kuitangaza, tutaka kwamba ndani kwa ndani. Nini unavyoelewa neno hili akawabariki, akawabarikia, naposema wewe unaelewa nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapo unapomwambia mtu Mungu akubariki, waga tunatamka tu hatuelewi.
Mungu akubariki ama asante.
Huyo anasema asante. Mwingine? Mariam.
Mungu akubariki, amesha kuruhusu nendeni mkafanye mlichoambiwa.
Hilo nalo. Mwingine? Kalima.
Mungu alitoa maneno ya baraka kwao,
Alitoa maneno.
ya baraka.
Biblia inasema Mungu akawabarikia. Tunaposema kubariki ni kutoa maneno sawa ya kumtakia heri ama kutakia heri mtu fulani, kwamba Mungu akubariki. Maana yake unamtakia heri. Unasafiri, basi safari njema, Mungu akubariki. Unamtakia, ni neno la kutoa heri. Bwana apewe sifa sana. Kuwatakia heri, kuwatakia baraka, kuwatakia mafanikio, kuwatakia afya njema. Yaani Mungu akubariki ni maneno ama unataka kumtakia heri mtu kwenye kila jambo ama kwenye kila engo. Kwa hiyo Mungu anatoa maneno ya baraka, maana yake akiwatakia kila la heri wafanikiwe. Ndio mapenzi ya Mungu kwenye levo ya afya, kwenye levo ya uchumi, kwenye kila kitu. Manake Mungu anawabariki hawa watu ambao sasa ni wanandoa, anatoa maneno ya baraka ya kuwatakia heri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anawabariki ndio jambo la kwanza. Mungu anawabariki. Tunaona wameumbwa, lakini maneno ya kwanza ya Mungu, Mungu anawabariki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua Adam na Hawa tunaweza kusema ni kama watoto, yani mtoto amezaliwa, kuna maneno yale ya mwanzo anatamkiwa. Yaani wewe na mimi tulitamkiwa nini mwanzo? Adam na Hawa, Mungu anawatamkia baraka, yani anawatamkia heri, anatamkia mafanikio. Wewe mwanzo wako na mwanzo wangu mimi ulitamkiwa nini? Kwenye mwanzo wa kila kitu unachokifanya, nyumba yake kuna maneno gani ambayo yalitamkwa kwenye hicho unachokifanya? Maanake tunaona wanadamu wa kwanza ambao ni mwanaume na mwanamke, Mungu anatamka maneno ya baraka. Nikajifunza jambo kwamba kwenye chochote ambacho mtu anakifanya lazima iwepo, lazima yawepo maneno ya ufunguzi wa jambo hilo. Ndio maana hata mtu anapotaka kufungua nyumba, kuna mwingine anaweza akaita mtumishi wa Mungu ya kwamba hebu njoo unibarikie nyumba yangu, njoo ufanye ufunguzi kwenye nyumba yangu. Kwa nini anaita mtumishi wa Mungu ambaye anasimama badala ya Mungu atamke maneno ya heri, atamke maneno ya baraka, atamke maneno ya kuendelea kufanikiwa? Anaita kuhani ili atamke jambo kwenye mwanzo wa kitu.
Mwanzo wa chochote unachokifanya ama ulicho nacho, kuna nini kilichotangulia kabla ya hilo jambo kuanza? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Ndio maana hata mtu kabla umeamka hujatoka, unapiga goti, unaomba, unaikabidhi siku yako kwa Mungu, manake ni siku mpya imeanza. Maneno unayoyatamka unamwomba Mungu akupe kibali kwenye hiyo siku. Ni siku mpya kwako, manake Mungu aitawale. Maneno ya kwanza unajitamkia, unatamka pengine, Mungu naomba unifanikishe ninapokwenda, napotoka mahali hapa, nikutane na riziki zangu. Unatamka maneno hivyo hivyo. Hata kwenye ufalme wa giza, watu wanapoanza siku huwa wanatamka kwenye biashara zao, wanatamka ya kwamba siku ya leo ninaomba nifanye biashara vizuri. Anavuta watu, anaitamkia ile siku.
Amina.
Wakati namuomba Mungu, namwambia Mungu nifunulie hapa, nikagundua mapito ya mtu ama changamoto za mtu pia zinatokana na mwanzo wake, yalitamkwa maneno gani? Iwe ni kwenye biashara unaoifanya, iwe ni kwenye masomo ambayo mtu anasoma, iwe ni kwenye ndoa, maisha ambayo unaishi, yalitamkwa maneno gani mwanzo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Yalitamkwa mwanzo maneno gani? Bwana apewe sifa sana. Yalitamkwa mwanzoni maneno gani? Mwanzo wa hilo jambo. Ndio maana unaweza kusikia mtu anaambiwa, wewe hata ukiingia kwenye ndoa hauwezi ukakaa kwenye ndoa, tunakupa mwezi mmoja. Unaweza ukacheka, unaona masiara, lakini yale maneno yametamkwa na aliyetamka amemaanisha, maanake yanaumbika. Ndio maneno yaliyotamkwa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu unaingia kwenye ndoa, lakini kwenye ulimwengu kuna maneno yalitamkwa ya kwamba hauwezi ukakaa kwenye ndoa, tunakupa mwezi mmoja ama mwaka mmoja. Kwa hiyo mtu ataolewa, atavaa shela, watu watakula wali, watasema anamelemeta kweli, bibi harusi katokelezea, kaumbika, yuko vizuri, lakini kuna maneno ataingia kwenye ile ndoa, lakini kuna maneno yaliyotamkwa kabla ya kuingia kwenye ile ndoa. Kwa hiyo ataingia kwenye ndoa, kama itakuwa ni mwaka mmoja, ataishi ndani ya hayo maneno. Inapofika mwaka mmoja, timbwili linatokea, maanake anatoka kwenye ndoa. Kwa nini? Kuna maneno yalitamkwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya ukombozi wa familia, habari ya ukombozi wa ukoo, habari ya ukombozi wa maisha ya mtu, manake Mungu anakupitisha kwenye maneno haya, anakupitisha kwenye somo hili, unaanza kujielewa. Kuna vitu ambavyo wewe uliwahi kutamka, kuna maneno ambayo uliwahi kutamkiwa, kuna maneno ambayo yalitamkwa na watu wengine, unaanza kuelewa. Tunapozungumza kwa habari ya ukombozi, manake unapata maarifa ya kuweza kuvuta kila maneno yaliyotamkwa kwenye chochote ambacho wewe unakifanya, iwe kwa wanao, iwe kwa uzao wako, chochote.
Amina.
Haleluya. Kuna watu wao kujitamkia, mimi kwenye ndoa hii nafikiri nitakaa basi, nipo tu na huyu mwanaume, nasukuma siku. Manake kwenye ulimwengu wa roho umetamka neno hilo na neno hilo limeumbika, wameandika kabisa, huyu kwenye ndoa yake anasukuma siku. Manake siku ngapi tumkadirie, tumpe siku kadhaa, anasukuma siku, unasukuma siku. Kwa hiyo uko hapo, hata kama mnajenga mnafanya nini, lakini kuna maneno uliyoyatamka, unasukuma siku, wewe unapita tu, muda wako ukifika wa kweli Unasukuma siku utoke, utatoka. Ndipo ambapo mtu unakuta anaanza kulia, anasema mbona ananifukuza, mbona haiwezekani? Kumbe kuna maneno ambayo mtu yatamka. Lazima uelewe kilichotamkwa kwenye maisha yako, ulichokitamka kina uwezo wa kutokea kwenye maisha ya mtu na kikafanya kazi. Leo upokee hekima na maarifa haya ya wewe kuweza kuelewa maneno uliyoyatamka na ufanye toba na ukombozi wa Bwana uingilie kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Umepata mtoto, mtoto kakua, michezo yake, kuna wakati unatamka hii mtoto jinga kweli. Kuta umetoka zako sokoni kuenea, mtoto anacheza pale, wewe mjinga wewe, hebu njoo. Nikwambia kwa shabiki, kumbe kweli mjinga kweli mtoto hii. Bwana Yesu sana. Unatamka maneno kwa mwanao. Kuzimu inashangilia, mjinga, unapanda mwenyewe kwamba wewe mjinga wewe. Anaingia shuleni, mwandiko wake hata mchina bora, manake anasomeka. Akili nzito, haelewi hata nini. Kwa nini? Ulipanda vitu kwa mwanao. Wewe utakuwa malaya, wewe utakuwa mtu fulani. Unapanda vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda vitu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayapitia, aidha ulitamka mwenyewe, ulitamkiwa, yalitamkwa kwenye ukoo, yanakuleteleza wewe usipate upenyo ama uishi katika hali ya shida. Mungu ananifunulia hapa na kutupa neema ya kuona ulitamkiwa nini wewe kwenye maisha kwako, umejitamkia nini kwenye maisha kwako. Wakati unapita kwenye wakati mgumu, kuna watu wanakiri udhaifu, kuna watu wanakiri kushindwa, wanasema mimi maisha yetu ni ya hivi hivi, familia yetu ni ya hivi hivi, hakuna ambaye amewahi kutoboa. Rabosika, leo ubadilishe, manake uanze kuvuta na utamke yaliyo mema kwenye maisha kwako. Huo ndio ukombozi ambao Mungu anauachilia, manake unapata maarifa ambayo yanaleta kupeleka kwenye ukombozi kwenye maisha kwako. Unaelewa? Sema amen. Haleluya. Mungu kama mzazi aliyewaumba wanadamu hawa anawatamkia neno la kuwabariki, anawatamkia neno la baraka, anatamkia neno la heri, anatamkia wakaongezeke, anatamka maneno ya kuwabariki. Haleluya. Kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba hatuoni matokeo, kumbe tumejitamkia wenyewe kwa vinywa vyetu. Yako maneno ambayo tumetamka yanasababisha kusiwepo na tokeo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu sana. Sasa Mungu akamtamkia Adam na Hawa kuwabariki. Kumbuka ulimwengu wa giza unaelewa sana. Automatically mimi na wewe hapa, haya maneno aliyoyatamka kwa Adam manake ni maneno yetu. Hawa ndio wazazi wetu wa kwanza. Manake hizi baraka zilizotamkwa ziko hata sisi kwetu. Kwa nini leo hatutembelei kwenye hizo baraka? Kwa nini leo hatutembelei kwenye hilo neno? Kwa nini leo hatutembelei kwenye kuongezeka? Kwa nini leo hatutembelei kwenye kutawala? Kwa nini? Adui anaelewa kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alipotamka maneno haya kwa Adam na Hawa, shetani alielewa wametamkiwa neno la kubarikiwa, maana yake waendelee. Anachokifanya shetani, anatengeneza mikakati ya mtu kutokuendelea. Manake neno kuwabariki ni waendelee, wafanikiwe. Anaelewa, aha, Mungu kawatamkia wafanikiwe, waendelee. Yeye sasa anaanza kufanya mikakati ya kuzuia mtu kuendelea, ya kuzuia mtu kufanikiwa, wa kuzuia mtu kuwa na afya njema.
Anaanza kutengeneza ajenda kwenye maisha ya watu. Haya, si kuna mtu ananielewa? Haya maneno aliyatamka kutoka kwenye bustani ya Edeni kwamba waendelee, wafanikiwe. Mungu kabla hajaondoka akawaacha eneo hili. Kumbuka adui kashaona waliotamkiwa. Yeye alichokipanga ni kutokuwafanya hawa watu wasiendelee, ni kutokuwafanya hawa watu wasiwe na afya njema, ni kuwafanya hawa watu wakomee hapo, ni kuwafanya hawa watu kuondoka kwenye mpango wa Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana tunaona kama Mungu aliwatamkia kuwabariki, kuwatamkia maneno ya kuendelea, maneno ya baraka, tunaanza kujiuliza, Adam na Hawa wakiwa kwenye bustani ya Eden, adui alianza kutengeneza mikakati ya kuwaondoa wasiendelee katika uwepo wa Mungu ambao Mungu aliwaweka, katika namna ambavyo Mungu alitamkia maneno ya baraka, adui anatengeneza kuwaondoa kwenye kile ambacho Mungu alikipanga kwenye maisha yake. Kwa hata sisi tulivyo, kwamba vile ambavyo Mungu anataka tu kwenye maisha yetu, ndivyo ambavyo adui anapambana kuhakikisha kila mtu anamuondoa kwenye ule mpango ambao Mungu anakuwa ameuachilia kwenye maisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Leo naweka msingi, unaweza usinielewe vizuri, lakini tunapoendelea utaweza kunielewa vizuri. Jambo la kwanza tumeliona, nataka tuliweke, tuliache. Sasa tunaweka msingi. Bwana apewe sifa sana wa somo langu. Jambo la pili ambalo tunaliona hapa, Mungu akawaambia zaeni, akawaambia zaeni. Haya ni maneno ambayo Mungu anawatamkia Adam na Hawa, mwanamke na mwanaume, anawatamkia zaeni. Angalia adui alivyo, anaelewa kabisa mwanadamu katamkiwa azae. Bwana apewe sifa sana. Azae, kwa maana kabisa kama ni mwanamke na mwanaume kupata watoto, zaeni. Mwanamke beba ujauzito, zaa watoto. Mungu akatamka, adui anaelewa limetamkwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana leo hii kuna watu wamefungwa matumbo, na adui anapofunga tumbo la mwanamke ama mwanaume, kinachotengenezwa kama ni kwenye maisha ya ndoa ni kutengeneza migogoro. Lakini kwenye neno hili zaidi, adui hana shida hata kama utabeba mimba, upate mtoto, upate watoto, hana shida. Anaweza akakuruhusu uzae, yeye akadili na watoto uliowazaa. Narudia, adui anaweza akamruhusu mtu asifunge tumbo lake, akaruhusu kabisa mwanamke zaa, zaa hata 10, zaa vyovyote, lakini sisi hatutadili na wewe, tutadili na wale watoto uliowazaa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Furaha ya baba na mama ni kuona watoto wanaendelea vizuri, kuona wanafanikiwa, kuona iwe ni shuleni wanafanya vizuri, kuona wanakuwa watu wazuri, watu wenye nafasi zao na majukumu yao, kuona sio watoto ambao watakutoa machozi kama baba kama mama. Ndio furaha ya mzazi. Manake unapopata watoto ama mtoto alafu ukakosa furaha ya huyo mtoto, tafasiri yake ni heri hata kama usingekuwa na mtoto. Kuna watu wanapata mtoto, amepata tu mtoto amezaa. Mtoto anazaliwa akiwa na matatizo, mtoto anazaliwa akiwa na mgonjwa, yaani ile siku ya kwanza anatoka anaanza kudungwa sindano, anaanza kupigwa dripu. Furaha yake alikuwa apate mtoto, kampata mtoto na mtoto hamfurahii. Kwa nini? Adui anaelewa, kaambiwa azae, tumemruhusu azae, lakini sisi tutacheza na uzao wake. Maanake huyu mtoto tunamwona mbele huko Atainua uzao huu, atainua wazazi wake. Huyu mbele tunamwona ni mtumishi wa Mungu, huyu mbele tunamwona ni kiongozi wa taifa. Sasa adui anaanza kudili naye bado akiwa mdogo, ili akatishe ndoto na huyu mtoto asifikie kwenye malengo ambayo Mungu alikusudia awe. Haleluya. Haleluya. Zaeni mkaongezeke. Anakuruhusu uzaa, lakini kinachofuatia yeye atadili na wanao. Mtu anakuwa jambazi, anakuwa changudoa, mtumiaji wa madawa ya kulevya, anakuwa haeleweki. Kwa nini? Umemzaa, umemlea, lakini anakutoa machozi, hana faida. Adui ameingia kuhakikisha anafanya uharibifu kwenye lile neno ambalo Bwana lilitamka ya kwamba zaa, ya kwamba zaeni, ya kwamba mkaongezeke. Leo hii Mungu anaachilia maarifa kwako, uelewe ya kwamba Mungu alipotamka neno kuzaa, adui naye analifuatilia hilo neno. Lazima ujue namna ya kuweza kuombea uzao wa kwako, kusimama kumwambia Bwana, ulinipa nafasi ya kuzaa, ulinipa nafasi ya kuongezeka, yani kumweleza Bwana ili chochote kinachokuja kwenye mikono yako adui asiweze kukigusa. Bwana asifiwe sana. Lakini neno hili kuzaa haliko tu kwa maana ya kwamba mpaka watoto. Kuzaa kuongezeka, maanake kiuchumi, maanake kuwa na miradi, vitu mbalimbali ambavyo vinatokea mahali hapa. Zaeni mkaongezeke, ndani yake limebeba maarifa. Maanake unamsihi Mungu, maarifa ya kwangu ya kunifanya niongezeke, yasifungwe. Kuna watu tumefungwa ufahamu wetu, hatuongezeki. Mwaka na mwaka tuko pale pale, tunazunguka pale pale. Mungu anapoleta neno hili, maanake usimame umwambie Bwana, ulitamka kwa habari ya kuongezeka, na mimi nataka 2022 nione kuongezeka kwa wanangu, nione kuongezeka kwa mume wangu, kwa mke wangu, uchumi wa kwangu, maisha kwangu, maisha ya kwangu ya kiroho. Bwana niongezeke. Adui anayezuia kuongezeka kwako, yani usimame na kumkemea, mwambie Bwana ninaongezeka katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia zaeni mkaongezeke. Bwana Kristo sana. Adui anakuruhusu uzae, lakini haruhusu ongezeko. Mnaongezeka, lakini unashangaa baada ya muda mchache unasikia kifo, unasikia kifo, unasikia kifo. Kuna mtu akipata mtoto anaweza kukaa naye miezi tu ama mwaka mmoja anafariki, anabeba tena mimba, ni hivyo. Kwake hakuna kuongezeka. Ameruhusiwa kwenye ulimwengu wa roho azae, lakini hakika atapakata mtoto kwa muda na yule mtoto ataondoka. Ameruhusiwa awe na biashara, ameruhusiwa awe na duka, ameruhusiwa apate kazi, lakini amezuiliwa kuongezeka. Pesa kwake akiipata ni mtu wa kufanya mambo ya anasa. Kwenye ulimwengu wa roho adui anamshambulia kwenye eneo la kuongezeka. Lazima tuanze kujipeleleza kwenye eneo la kuongezeka, kwenye uchumi wa kwako, kwenye familia kwako, mambo ya kwako. Je, unaongezeka ama uongezeki? Manake kama uongezeki, kuna adui hapo ameshikilia. Mungu anakuletea neema hii ya ukombozi wa familia. Manake mwanamke, mwanaume, uyaelewe haya ambayo Mungu anazungumza, ili ukielewa ukasimame nayo 2022 kwako ikawe ni mlango wa bahati, mlango wa neema, kumwona Mungu akikutendea yaliyo makubwa kwenye maisha kwako, yaliyoshindikana yakawezekane katika jina la Yesu. Hapa adui anaelewa sana. Kuna watu wakitaka kuongezeka tu anazua timbwili. Kama ni kanisani amefikia kiwango fulani, adui anamkimbiza eneo lile, anaenda sehemu, anaenda kuanza moja, Lakini alikuwa amefikia kiwango kizuri kabisa. Adui anaona huyu kuna sehemu anaenda, sasa tunafanyaje? Tunampunguza. Manake wanakuondoa eneo husika, wanakupunguza kiroho, wanakuzofisha. Unapokwenda unakwenda kwanza moja, na penyewe ukifikia lingi fulani wanakuondoa. Lengo ni nini? Miaka iende usifike kwenye lengo. Mungu anaachilia maarifa haya uyaelewe. Kataa kutokuongezeka, mwambie Bwana naongezeka, iwe ni kihuduma, iwe ni kiuchumi, kwenye familia yangu naongezeka. 2022 ukae ni mwaka wa maongezeko kwako katika jina la Yesu. Angalia, wakati wa Mungu kutembea na mtu kumwongeza, huwa kuna mambo mengi yanapita hapa, mengi sana, lakini Mungu akupe maarifa haya. Mungu ametamka kwa habari ya kuongezeka, lakini adui anacheza ili tusiweze kuongezeka. Bwana apewe sifa sana. Ila Mungu anakupa hekima hii ya wewe kuweza kujua kumbe mimi, yaani ukielewa kumbe mimi tayari Mungu alishanitamkia kuongezeka. Maana ni kusimama na kudai hiyo ishaachiliwa. Kusimama kujipeleleza, ni kipi kinachonifanya nisiongezeke? Ni kipi kinachonifanya nisiongezeke? Ni kipi ambacho kinanifanya nisikue kiroho? Ni kipi ambacho kinanifanya biashara yangu isiende? Ni kipi ambacho kinanifanya maisha yangu ya mahusiano yasikae sawa? Ni kipi ambacho kinanifanya mimi na mume wangu tusikae sawa? Ni kipi ambacho lazima ujiangalie, ujiassess, ujipeleleze, alafu kumwambie Bwana nimeelewa. Maanake Mungu atakufunulia, na ukipata maarifa, maanake kwako hakutokuwepo na migogoro, maanake Roho Mungu atakufundisha na utaweza kutawala. Maanake adui anatawala katika ulimwengu wa roho, na wewe utapaa katika ulimwengu wa roho. Mbinu anazozitumia zitakufanya usimame na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno lingine akatamka hapa, kuijaza nchi. Bwana apewe sifa sana. Kuijaza nchi. Kuna namna ambavyo tumezoea kuijaza nchi, kwa maana watu kuzaa, ndio nyingi ambayo imebebeka kwa watu na uelewa watu uko hivyo. Lakini neno kuijaza nchi, ukiangalia hii nchi ama ukitoka nje hapa, macho yako yataona miti, yataona nyumba, yataona kuku, yataona vitu vingi sana. Hivi vitu vyote ambavyo tunaviona, maanake vimekaa kuijaza nchi ili nchi isiwe tupu. Bwana apewe sifa sana. Unapojenga maanake ndio hivyo unaijaza nchi. Unaponunua eneo la wazi halina kitu, unajenga nyumba, maanake umeweka kitu ambacho kilikuwa hakipo. Hicho kitu ulichokiweka maanake kimechukua nafasi ya sura ya nchi ama sura ya ardhi. Ndivyo ambavyo kuijaza nchi. Unapoona magari, vitu vingi ambavyo vinafanyika, manake hiyo ni namna ambavyo Mungu aliweka uwezo ndani ya mwanadamu, vile ambavyo anaweza akaijaza nchi. Manake Mungu alifanya mambo mengine, aliumba bahari, akafanya vitu vingine. Ndio maana bado hata sisi wanadamu leo, mwanadamu anaweza akachimba bwawa ambalo lilikuwa halipo, akatengeneza mifumo ya maji, ile bwawa likawa linajaa maji, na pengine akafuga mpaka samaki, likawa halikauki. Ile ni namna pia kuweza kuijaza nchi. Manake Mungu akaweka ndani uwezo wa kufanya mambo ambayo Mungu hakuweza kuyafanya, lakini tunayafanya kupitia sisi. Maanake tunayafanya, Mungu anaweka uwezo ndani yetu, badala ya yeye sasa tunafanya sisi. Ndio maana leo mwanadamu anatengeneza gari, ndio maana leo mwanadamu anatengeneza pikipiki, anatengeneza ndege. Ni vitu ambavyo Mungu aliviachilia ndani ya uwezo wake. Hivyo Mungu akaweke ndani yako ubunifu wa kufanya vitu ili vitokee ambavyo havikuwepo. Maanake utakuwa unafanya tendo la kujaza nchi. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kama una mtoto, ni sawa, una mtoto unasema nimejaza nchi, lakini bado manake jenga.
Manake miliki biashara, miliki mashamba, fanya vitu vingi, ubunifu mbalimbali wa kufanya vitu ambavyo havijatokea. Mungu akasema tukaijaze nchi. Manake ndani ya kuijaza nchi wataibuka watu wenye maarifa mbalimbali, wataibuka watu wenye vitu mbalimbali, watatengeneza. Ndivyo ambavyo Mungu anataka nchi ijae na vitu vya kupendeza ambavyo Mungu akiangalia hakika anajivunia. Mungu aliposema tuijaze nchi, anataka nchi ijazwe na vitu vizuri. Ndio maana Mungu aliweka wanyama, akaweka ndege angani. Lengo ni kuijaza nchi. Manake Mungu ameachilia ndani uwezo wetu wa kuweza kuijaza nchi. Ninatamka kwako, ninatamka kwako, Mungu akakupe nafasi kwenye ardhi hii, kwenye uso wa dunia, ukafanye mambo ambayo ni ya kuijaza nchi katika jina la Yesu Kristo, yatakayompa Bwana utukufu. Sema amen. Haleluya. Akasema mkaijaze nchi. Wewe fikiria, Mungu kafanya kila kitu pale kwenye bustani ya Edeni, kaweka wanyama, kaweka michi, lakini anawaambia please wanangu, mkaijaze nchi. Pale kwenye bustani ya Edeni Mungu hakutengeneza gari, lakini magari yamekuja kutokea baada ya maisha ya wanadamu kuendelea. Maana yake kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo Mungu aliachilia ndani yetu. Ndio maana leo matendo la kuzaana linakuwepo, Mungu aliweka ndani, ndivyo ambavyo tunajaza. Maana yake ukiona hakuna ongezeko, hakuna namna ambavyo unafanya kwenye ardhi hii ambayo Mungu amechupa, haulimi, haufanyi biashara yote, haujajenga, manake simama kudai. Mungu anataka tuache vitu ambavyo vitakuwa kama mapambo kwenye dunia hii, ambavyo vitajaza nchi. Mungu akiangalia anajivunia ya kwamba kuna kitu kimefanyika. Haleluya. Kuijaza nchi. Haleluya. Lakini Mungu akamwambia jambo jingine hivi, akamwambia hivi, akawaambia jambo hili hapa, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana apewe sifa sana. Mungu akatamka, akampa mamlaka ama akawapa mamlaka Adamu na Hawa ya kwenda kutawala kila alichokiumba Bwana, kilichoko angani, kilichoko majini, nchi kavu. Bwana akamwambia ama akawaambia, nendeni mkatawala, mimi Mungu Baba yenu ninawaamuru mkatawale. Kwa hiyo unaanza kuona wanadamu sisi, Mungu aliweka ndani utawala wa kutawala vitu vyote, iwe kwenye anga manake tutawale, majini tutawale, nchi kavu tutawale. Na ndio maana ukienda kwenye anga bado wanasayansi wanaenda wanaweka masatellite huko, wanafanya vitu. Kwa nini Mungu aliruhusu hata kwenye anga wanadamu twende tutawale? Ndio maana bado leo kuna usafiri wa anga. Hiyo ni namna ya kuweza kutawala, manake Mungu amekupa ruhusa ya kuweza kulitumia anga. Mungu akatoa ya kwamba wanangu, anga mlitawale vile ambavyo mnaweza kufikiria, ili anga kulitumia ni ruhusa, fanyeni vile ambavyo mnaweza. Ndio maana leo hii kuna ndege zinaruka angani, manake huo ni utawala ambao Mungu aliuachilia kwetu. Maarifa aliyoweka kwa wanadamu, anga wanalitawala, manake anga linatumika kama njia mojawapo ya kusafirishia, njia mojawapo ya kufunga satellite, manake anga bado mwanadamu analitawala ambalo Mungu aliweza kuumba. Haleluya. Ukielewa maneno haya mazito ambayo Mungu ameyazungumza kwa wanadamu hawa ambao ni mimi na wewe leo, Maneno haya ukayaishi, utaona ukubwa ulionao. Hautoweza kujisahau, hautoweza kutembea kinyonge, hata kama unalala chini, hata kama unakula kwa shida, hauwezi ukajidharau. Utaelewa ni masuala ya muda tu, kwa sababu utaangalia, kumbe hata kwenye anga mimi ni mtawala, chini ardhi mimi ni mtawala, nikienda majini mimi natawala. Ndio maana ukienda kwenye maji utakuta wako wavuvi, wako wavuvi hao wanatawala baharini, wanachukua samaki kule, wakija nchi kavu wanauza, manake bahari wanalitawala. Ziko meli, watu wanapeleka kule melini, wanafanya biashara za usafirishaji. Ni mwanadamu kapewa uwezo wa kumiliki na kutawala kwenye bahari hilo hilo ambalo Mungu ameumba. Kwenye mito pia watu wanatawala, kwenye mito pia watu wanatawala, kwenye mabwawa watu wanatawala. Ukija kwenye ardhi hivi watu wanatawala, watu wamemiliki viwanja, wanajenga, wanasema hapa ni pangu. Kwa nini? Ule ni utawala ambao Mungu aliuachilia ya kwamba mwanangu, nakupa kutawala, nakupa kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kumiliki kiwanja ni haki yako, kujenga ni haki yako, manake Bwana ametupa kutawala katika jina la Yesu. Haleluya. Maandiko haya kwa sijawahi kupata ufunuo namna hii. Yaani ukishaelewa unaanza kujiona, kumbe na mamlaka hii. Kwenye ardhi mimi ni mtawala, juu ya anga mimi ni mtawala, kwenye maji mimi ni mtawala. Ndio maana Yesu akatembea mpaka juu ya maji, na amesema tutafanya zaidi hata yale ambayo aliweza kuyafanya, bado ni mtawala. Ukielewa haya mambo utatembea kwa ukubwa sana. Maanake kwenye anga mimi nimemiliki, kwenye ardhi nimemiliki, majini nimemiliki, mahali popote nimemiliki. Nimepewa vitu vyote vinavyotambaa vilivyoko chini ya uso wa dunia. Maana yake ni vitawala. Maana yake wewe ni mtu mzito sana. Mungu ametuheshimisha kupita kiwango, yaani ametuheshimisha kama watoto wake, kutupa utawala wa namna ya ajabu, kutupa umiliki wa vitu ambavyo yeye kavifanya mwenyewe. Bwana pesa sana. Ndio maana ukiangalia kuna wengine riziki zao wanazipatia kwenye ardhi, wengine riziki zao wanazipatia kwenye anga, wengine maji. Mungu alitamka, nimekupa kutawala wewe mwanadamu. Bwana pesa sana. Haleluya. Sasa ukiona haya mambo ambayo Mungu aliyatamka kwa Adamu na Hawa, kwa mwanamke na mwanaume huyu aliyatamka, ambao ndio mwanzo wetu sisi. Maana yake maneno haya aliyotamka ndiyo ya kwetu. Maneno haya ambayo tumeyasikia leo ndio ambayo tunatakiwa tuyaone yakitokea kwenye maisha yetu. Maana yake hatuyaoni yanatokea. Mungu ameleta somo hili ili tujue namna ya kuweza kukomboa familia zetu kutoka kwenye vifungo mbalimbali, na haya ambayo Mungu ameyatamka tuanze kuyaona yakitokea kwenye maisha yetu. Tunapomaliza maombi haya ya siku 120, tuanze kuona jambo moja baada ya jingine linatokea kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Haleluya. Haleluya. Ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukombozi wa familia.
Zaidi. Hapa ndipo palipo na mwanzo wa mwanadamu yeyote anayekuja chini ya jua na mambo mengine yote. Na hapa ndipo ambapo pia adui anapangalia sana na kupaharibu sana na kuwafanya watu kama ni wanandoa watalakiane, wasiishi pamoja hapa, na kuwafanya watoto pia hatima za kwao zipotee hapa. Hapa ndipo ambapo majambazi wanapatikana, wavuta bangi, watumiaji wa madawa ya kulevya. Hapa Bwana apewe sifa sana. Kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Samueli, kukawa na mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Penina, akawa na mwanamke mmoja anaitwa Hana. Hao wote walikuwa ni wake wa mtu mmoja aliyeitwa Elikana. Lakini Biblia inatuambia Penina alipata watoto, lakini Hana hakuweza kupata watoto. Bwana apewe sifa sana. Mungu hakuweza kumjalia kupata watoto kwa kipindi hicho ama kwa muda huo, kwa sababu mbeleni aliweza kupata mtoto. Kwa hiyo huyu ni mmoja kati ya mwanamke aliyepita kwenye maisha ya ndoa ya familia ya Bwana Elikana, lakini changamoto aliyokuwa anaipitia ni kutokuwa na mtoto. Akawa hana furaha, hana amani. Manake alichokuwa anaomba ni ukombozi uje ufungue tumbo lake apate mtoto ili kicheko naye kije kwenye familia. Biblia ukisoma hiyo Samueli wa kwanza sura ya kwanza utakutana hiyo habari. Inatueleza vizuri. Alikuwa anaenda kusali, anamuomba Mungu sana kwamba nipatie mtoto. Biblia inatuambia ni jambo ambalo lilienda miaka kadhaa, analia juu ya uhitaji huo, na kuna mahali alienda kumwambia kabisa mume wake, hebu nipatie mtoto. Hebu fikiria, mme ni wa kwako, yuko naye, yaani kachanganyikiwa, kaomba mpaka kafikia mahali sasa akachoka, anaenda kumwambia mwanaume, hebu nipatie mtoto. Mwanaume anashangaa, anasema, mwanamke vipi? Wewe si mke wako na taratibu zote zinafanyika, unaniambiaje nikupatie mtoto? Mimi ndiye niliyefunga tumbo lako. Yaani anaenda anamwambia sasa, kama ni kuomba nimechoka, manake nipatie mtoto wewe mwanaume. Manake anahisi kama dunia leo unaweza ukasema, na mwanamke unaweza ukasema kachoma sindano, kapiga vidonge huyo. Yule mama anamwambia ninaomba unipatie mtoto. Sipati picha, sio alikuwa amemniga hivi. Nipatie mtoto. Mbona Penina anao? Sasa mimi sijui wewe. Haya. Nipatie mtoto. Sasa mimi na uwezo gani? Mbona mwenzako anao? Nipatie mtoto. Yule mama haja yake ni kupata mtoto. Nikamwambia hivi, adui huwa anaangalia tumbo la mwanamke huyu limebeba watoto wa aina gani, ama watoto watakaopita kwenye tumbo la mwanamke huyu ni wakina nani mbele. Adui anaelewa hatima ya mtoto hata kabla hajazaliwa, mimba haijatungwa, kwa sababu shetani naye ni roho, ana uwezo wa kuona. Kwa hiyo anapoelewa hatima ya mtoto huwa anajaribu kuichengesha ili isiweze kutokea ama kuharibu. Kwa hiyo kwenye tumbo la Hana alielewa kabisa anayezaliwa ni nabii wa Bwana Samueli. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni pata shida. Bwana apewe sifa sana. Ukisoma Biblia, huyu mwanamke alipomwendea mume wake ilishindikana. Mwanaume alikuwa hana majibu, lakini alipata ufunuo. Sema ufunuo.
Sema ufunuo. Sema ufunuo. Haleluya. Alipata ka ufunuo. Alipata ufunuo. Ngoja nikusomee. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari, nianzie mstari wa 9. Biblia inasema ndipo Hana akainuka alipokwisha kula na kunywa huko Shilo, na Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye wimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Elikana akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimzania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimimina roho yangu mbele za Bwana. Usinidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndio nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako, haja ya moyo wako uliomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala kula, wala uso wake haukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwa huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana pesa. Bwana pesa sana. Kwa hiyo tunaona huyu mwanamke ni kama Mungu akampa kaufunuo ndani. Manake ameomba kwa muda mrefu, akaweka nadhiri kwa Bwana. Nadhiri ni aina ya sadaka ambayo mtu anaitamka kwamba Mungu, ukinitendea jambo fulani nitakufanyia 1, 2, 3. Mungu, ukinipa mme nikaolewa, mimi nitafanya hivi hivi. Mungu, nikifaulu masomo yangu mimi nitakutolea hiki. Nadhiri ni sadaka ambayo mtu anaiweka kwa Mungu kwamba Mungu, ukinifanyia jambo fulani mimi nitafanya hivi. Sasa huyu mwanamke akapata kaufunuo, akamwambia Mungu hivi, ukinipa mtoto mwanaume, huyu mtoto nitamtoa awe wa kwako siku zote za maisha yake yote, mimi namtoa. Manake akaweka nadhiri akimwambia Bwana, huyu mtoto namtoa awe wa kwako. Bwana pesa sana. Kumbuka Hana alikuwa anaenda kanisani mara kwa mara kuomba kwa habari ya uhitaji huo huo, lakini hakuweza kupokea. Na yule kuhani alikuwa pale, maana yake kuhani, nikisema kuhani ni mchungaji kama hivi leo, alikuwa akimuona akiomba, alikuwa akimuona. Lakini siku hiyo baada ya kutoa nadhiri, Hana peke yake akanena, ndipo ambapo kuhani akasimama akatamka ya kwamba Mungu akujalie sawasawa na haja ya moyo wako. Baada ya kutamka maneno hayo, Biblia inatuambia kwamba Hana sura yake haikukunjamana tena, akawa ni mwenye furaha. Na aliporudi nyumbani, Biblia inasema kwamba Mungu akamkumbuka, akabeba ujauzito. Kwa nini? Kilichofanya ukombozi kwenye maisha yake ni baada ya kuweka nadhiri ya sadaka ya kwamba mtoto huyu Bwana namtoa kwako, ukinipatia mimi atakuwa mtumishi.
Wa kwako. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu alitaka Ana Samueli apitie kwenye tumbo lake, lakini Mungu alitaka huyu mwanamke atamke kwa kinywa chake ya kwamba mtoto anayemtoa hatotaka awe injinia, hatotaka awe mwalimu wa shule ya msingi, hatotaka awe pengine rubani. Atamke kama mzazi ya kwamba mimi namtoa awe mtumishi wa kwako. Mungu baada ya kusikia hilo, Mungu akaamua kumpa mtoto sawa sawa na uhitaji wake. Kwa hiyo tunaona ukombozi wa Ana ulitokana na yeye kubadilisha aina ya maombi, akaenda mbele za Mungu akaweka nadhiri. Na mimi leo nakwambia yako mambo yaliyotufunga mbele ya maisha yetu. Kuweka ukombozi kwenye maisha ya mtu, maanake umwambie Mungu, nimejaribu hili na hili limeshindikana. Simama mbele za Bwana, kabidhi maisha kwako, kabidhi familia kwako, mwambie Bwana nafanya moja mbili tatu, mwambie Bwana nashika sadaka ya kwangu na iachilia kwenye madhabahu ya kwako. Nimeshindwa kwa habari ya mume wangu, nimeshindwa kwa habari ya watoto wangu, lakini wewe Bwana ndiye unayeweza. Na achilia sadaka hii ifanye jambo kwenye maisha kwangu. Ndipo ambapo utaona Bwana atakapofanya. Ana akaachilia sadaka ya nadhiri kwa ajili ya mwanaye na kisha akabeba ujauzito. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Leo hii tuko mwishoni mwa mwaka. Kwenye ulimwengu wa roho yako mambo mengi yanayotendeka. Kwenye ulimwengu wa roho viko vitu vingi ambavyo leo vinatolewa kafara kwa ajili ya maisha yako. Yako mambo mengi sana leo yanafungwa kwenye ulimwengu wa roho. Leo hii wako watu wanasimama na masadaka yao wakiambia miungu ya kwao, tufanyie hiki, fanya kile, tenda hiki. Wanasimama na sadaka. Wengine wamekwisha ua watu, wengine wamekwisha ua ndugu zao, wengine wamekwisha ua watoto wao ili wafanyiwe jambo. Na mimi nakwambia mwishoni mwa mwaka huu lazima tusimame na kitu kwa ajili ya Bwana. Umwambie Bwana, naweka sadaka yangu hii kama mbele zako kwenye madhabahu yako. Linda familia ya kwangu, linda wanangu, linda mume wangu, linda mke wangu, linda mtoto wangu, ili Mungu utengeneze ukombozi kwenye maisha kwangu. Tumbo la Ana kwa maombi tu haikuwezekana. Aliomba sana, alifunga sana, lakini alipotamka aina ya sadaka ya nadhiri ya kwamba Bwana ukinipa mtoto mimi nitamtoa, akabeba ujauzito kwa muda mchache, akapakata mtoto, na alipopata mtoto alimtoa sawasawa na neno alilotamka, alitoa sawasawa na ile nadhiri aliyoweza kutamka. Rakaposita rabosandabosika, natamka kwako kwenye maisha kwako yale yaliyoshindikana, Mungu aingilie kati, alete ukombozi kwako. Simama na jambo kwa ajili ya Bwana, mwambie Bwana, natenda jambo hili, na simama na sadaka kwangu, maanake nimepigana kwa ajili ya kwangu, nitendee Bwana, na Bwana atafanya katika jina la Yesu. Sikiliza, kufanikiwa kwa mwanamke huyu kuleta amani kwenye ndoa yake, alikuwa kwenye madhabahu iliyo sahihi na akafanya jambo la kimungu iliyo sahihi, akajiungamanisha na madhabahu hiyo, akatoa sadaka ya mtoto. Maana yake aliishia kumnyonyesha. Alipokuwa akampeleka akawa wapaa mpaka umri unapofika wa Samueli kuanza kuifanya kazi ya Mungu, alitokea akiwa madhabahuni pale. Manake ni tendo ambalo Mungu alilifanya, ni tendo ambalo huyu mama alilifanya la kutoa mtoto wake kama sehemu ya sadaka yake aliyomwahidi Mungu. Kuna mambo ya kwako kwa akili za kwako imeshindikana. Umeomba sana na kufunga, umeomba sana na kufunga, lakini imeshindikana.
Mimi nikwambie, simama wakati mwingine na sadaka, mwambie Bwana, hili limeshindikana kwangu, Bwana, hili limeshindikana kwangu. Sasa na achia sadaka hii iweze kufanyika upatanisho, iweze kufanyika suluhisho, iweze kufanyika ukombozi kwenye maisha ya kwangu. Na kiwango cha huyu mwanamke, hebu fikiria, mtu anatoa mtoto wake kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya fungulio. Tunapozungumza kwa habari ya matoleo, hakikisha unafanya kitu ambacho hata moyo wako mwenyewe unaona kabisa kuna maumivu, ni kiasi ambacho unaona Mungu kweli kinamgusa kwa namna. Mwanamke huyo akafanya tendo ambalo liligusa moyo wa Mungu. Muangalie Ibrahim anapata mtoto tena kwa kumwomba Mungu. Mungu anaachia, alafu Mungu anamwambia mtoe mtoto sadaka. Mungu anajichagulia ya kwamba mimi sitaki ng'ombe zako, nataka mtoto huyo huyo niliyekupa mtoe kama sadaka, akachinjwe rahosika huyo huyo mtoto niliyekupatia. Manake Mungu kuna wakati anaachilia baraka kwenye maisha yetu, lakini anataka kwenye hizo hizo baraka manake ufanye. Mungu huwa anataka afanye mtu mahali ambapo moyo wa kwako hakika utakuwa umeguswa. Rabosaka, fanya kwa Bwana, usifanye kwa kinyonge, na Mungu atengeneze ukombozi kwenye maisha ya kwako. Isome Biblia vizuri, wako watu waliofanya kwa Bwana na Mungu akawatendea mambo yaliyo makubwa kwenye maisha ya kwao. Sema amen. Haleluya. Wiki hii kwa hizi siku nne nitakufundisha kwako wewe unataka kufundisha, kwako wewe unataka kufanya kupata maarifa, na uyapate maarifa hayo na uweze kuyafanyia kazi. Utaelewa sana, na ukielewa hakika hautobaki kama ulivyo. Bwana apewe sifa sana. Hautoweza kubaki kama ulivyo, ila Mungu atakufanyia vitu ambavyo utabaki unashangaa mwenyewe kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Akafanya namna hiyo. Bwana apewe sifa sana. Nimekwambia leo naweka msingi wa somo hili, ukombozi wa familia. Tutatembea nalo kwa siku nne. Leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa tunahitimisha. Ni hili hili. Tutapita kwenye Biblia maandiko kwa maandiko, utaona watu tofauti. Bwana apewe sifa sana. Na ukielewa somo hili 2022 utasimama imara kwenye maisha yako. Utakuwa ni kinara cha kuweza kusimama na kuipigania familia yako, kuweza kuleta ukombozi kwenye maisha yako na maisha ya familia yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Basi kwa muda huu naomba tusimame. Naomba tusimame, twende kwenye maombi.